Ya parokia tarajiwa ya Misozwe. Parokia tarajiwa ya Misozwe ipo katika wilaya ya Muheza, kata ya Misozwe, kilomita takribani 30 kaskazini ya mji wa Muheza, chini ya milima ya Usambara Mashariki. Hapo awali parokia hii tarajiwa ilikuwa kigango cha parokia Mlingano. Katika miaka ya mwishoni mwa 1980, Mheshimiwa sana Bwana Herbert Mtangi, mbunge mstaafu wa wilaya ya Muheza, alitoa kiwanja kilichokuwa mali ya baba yake mzazi Mzee Mtangi ili ijengwe kanisa kwa heshima ya mzee huyu na kwa ajili ya matumizi ya Wakristo wa maeneo hayo. Na ndiyo maana pia kwa heshima ya mzee huyo kanisa hili limekuwa chini ya ulinzi, usimamizi na maombezi ya Mtakatifu James au Yakobo Mtume. Kwa ushirikiano karibu kabisa na uongozi wa mapadri wa parokia Mlingano, Mheshimiwa Padri Samuel Itatiro RIP na baadaye Padri Bernard Chisi RIP, waamini wa Misozwe wakiongozwa na Mheshimiwa Bwana Herbert Mtangi walijenga jengo zuri la kanisa. Baada ya ujenzi huo wa kanisa kukamilika, Mhashamu Baba Askofu Anthony Banzi RIP alifika hapo kulibariki. Ilipofika mwezi Mei mwaka 2022, Baba Askofu Anthony Banzi alimtuma Mheshimiwa Padri Joseph Mbena kuwa mwangalizi wa parokia hii tarajiwa, akiwa akiishi parokiani Mlingano. Baadaye Padri Joseph Mbena aliweza kuhamia Misozwe ambako aliweza kupata ufadhili wa kuishi ndani ya nyumba ya Mheshimiwa Bwana Herbert Mtangi kijijini. Wakati Padri Joseph Mbena akiwa anaishi kwa Mheshimiwa Bwana Herbert Mtangi, alikuwa akifanya juhudi ya kuandaa ujenzi wa nyumba ya mapadri hapo Misozwe. Padri Joseph Mbena hakuweza kuanza ujenzi huo wa nyumba ya mapadri hadi alipoondoka Aprili 2006, lakini aliweza kuacha vifaa vingi sana vya ujenzi wa nyumba hiyo ya mapadri. Baba Padre Joseph Mbena kuondoka Misozwe, parokia tarajiwa ya Misozwe ilirudi tena kuwa kigango cha parokia ya Mlingano hadi mwaka 2011. Baba Askofu Anthony Banzi alipomtuma Padri Emmanuel Mavengero kama paroko wa parokia tarajiwa. Katika mwaka huo huo, Baba Askofu Anthony Banzi alimtuma Mheshimiwa Padri Ernest Sengenge RIP Misozwe kuwa padri msaidizi. Ni katika kipindi cha uongozi wa Padri Emmanuel Mavengero, nyumba ya mapadri ilikamilika kujengwa na kuwa rasmi parokia tarajiwa. Ni matumaini yetu baada ya muda si mrefu tutapandishwa kufikia hadhi ya parokia kamili. Baada ya uongozi wa Padri Emmanuel Mavengero mwaka 2014, Padri Nemes Kiama alitumwa kuwa paroko wa parokia tarajiwa ya Misozwe, na baada mwaka 2016 Padri Anthony Saguti alitumwa kama msaidizi. Ilipofika Aprili mwaka 2021, Padri Nemes Kiama alipata uhamisho na nafasi yake ilichukuliwa moja kwa moja na Padri Anthony Saguti aliyekuwa msaidizi hadi Februari mwaka 2025 alipopata uhamisho na nafasi yake kuchukuliwa na Padri Project Shirima ambaye alisimikwa rasmi kuwa paroko wa parokia tarajiwa ya Misozwe tarehe 23 mwezi wa pili 2025 hadi sasa. Bado tuna changamoto hasa ya kukamilisha jengo la mapadri. Yaani nyumba ya mapadri kwa kweli tumeamua kuitumia, lakini sio kwamba imekamilika. Bado tunahitaji msaada, tunahitaji wafadhili ambao wangeweza kutusaidia ili angalau tuweze kukamilisha hilo jengo la nyumba ya mapadri, angalau liwe na hadhi inayofaa kuishi mapadri wetu. Maana hata kwa ndani halijakamilika skimming, ceiling board bado. Kwa hiyo tunaomba mchango wa hali na mali kutoka kwa wafadhili mbalimbali watakaojitokeza, basi wanaweza wakatusaidia hata kwa kupitia namba za simu ya Baba Paroko Project Shirima na mwenyekiti wa parokia. Namba hiyo ya Baba Paroko ni 0712 45 62 22. Nitairudia 0712 45 62 22. Jina ni Polietiki Peter Shirima na namba ya mwenyekiti wa parokia ni 07 14 48 16 88, 07 14 48 16 84, 07 14 48 16 84. Jina la Tigo Pesa ni Justin Respiusus Melichades. Tunawakaribisha sana wote wenye nia njema ya kumtumikia Mungu. Karibu sana, tujenge mwili wa Kristo. Asanteni sana.